Big Promoter. Nilikuwa na interview Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, tukaongelea kuhusu show za wasanii wa Afrika wanaokwenda kupiga ughaibuni. Listi ya wasanii wa Afrika ambao unaweza kuwapeleka USA na ukarudisha pesa. Namba 1, Davido. Namba 2, Burna Boy. Namba 3, Diamond Platnumz. Namba 4, Tekno Miles. Namba 5, Yemi Alade. Namba 6, Tiwa Savage. Namba 7, Wizkid. Tofauti na hapo, ndugu yangu, unapata hasara tupu. Kwa hiyo wanaosema kuwa Harmonize kafunika USA sio kweli hata robo, cause tokea Harmonize ameanza mziki, hii ndo mara yake ya kwanza kwenda kufanya tour USA. So itoshe kusema kuwa Harmonize bado sana. Bado Harmonize anayo kazi kubwa ya kupambana ili aweze kuwafikia hao wasanii niliowataja, ila kwa sasa bado chipukizi huko USA. Bana, hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mtu mzima PSK, moja kati ya watu ambao wamekuwa ni mapromota wa wasanii. Kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kwa hapa, nitakusogeza navyo, lakini kikubwa pia I hope uko good na wewe ambaye unanisikiliza na kuweza kufuatilia video zetu na kuombea kwa Mwenyezi Mungu siku yako ya leo ikawe njema. Sasa kabla sijaweza kwenda mbali, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo utakuwa unastahili kuzipata utakuwa unazipata hapa hapa Elly Media. Sisi tunafanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kwenye maisha ukiwa ni mtu wa kukata tamaa kwa kile kitu ambacho kinakuwa kinaongelewa na mashabiki au watu wako wa karibu, huenda usiweze kufika mbali, kutokana kwamba kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ili mradi tu viweze kukukatisha tamaa na si tu kuweza kukupush na kuweza kukupeleka mbele. Huu ni ujumbe wa pili wa PSK kwenda kumkandia mtu mzima Harmonize. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, siku ya jana nilikusogeza na taarifa ambayo inamuhusu mtu mzima PSK, the way ambavyo aliweza kuongelea show ya Harmonize. Kwa mara ya kwanza aliandika hivi: Harmonize, sometime najua huwa unafanya mambo kujibrand, but huwa unajishusha thamani sometimes. Hivi unapost umetunzwa dola moja moja, maana hilo lundo lote nina imani ukilikusanya lifiki hata dola 400. Sasa why ujiaibishe mwenyewe? Nikukumbushe tu, Official Alikiba alipigaga show kubwa Oman Muscat, akatuzwa nyumba ya kifahari na mfalme wa Oman na kupewa hati zote na hajaposti wala nini. Zaidi tu ya mfalme wa Oman ndo alikuwa akitangaza sana na kumwomba Alikiba apewe uraia wa Oman. Diamond Platnumz ilipompeleka South Sudan kufanya show alipewa dola za Kimarekani milioni 1 na rais wa nchi hiyo na hakuwahi kuposti wala nini. Sasa ndugu yangu, msanii mkubwa kama yeye, dola moja moja ambayo ni buku mbili, unataka kutrend Lil Harmonize? Ushauri wangu ujaribu kuwa unafata ushauri kutoka kwa uongozi wako na kusikiliza kile wanachokuwa wakikushauri kila mara, utafika mbali. Bana, huo ndio ujumbe wa kwanza ambao aliuposti mtu mzima PSK, lakini ujumbe ambao nilikusogeza nao mwanzo ni ujumbe ambao ameuposti ukiwa wa pili kwamba Harmonize sio mtu wa kwenda kufanya show USA kutokana kwamba bado hajafikia hadhi, na anakuambia wasanii ambao wana hadhi ndio hao ambao amewataja akina David, akina Wizkid, akina Diamond Platnumz, Tekno Miles, Yemi Alade, Burna Boy na wengine wengine, lakini mtu mzima Harmonize hajawa mentioned kwamba bado sio mtu wa kwenda kufanya show Marekani. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, muda ambao mtu mzima Harmonize yuko anakandiwa this time around, bado yuko nchini Marekani anaendelea kufanya vitu vikubwa. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo amevifanya mapema hii leo na tayari nilikuwa nimeshakusogeza navyo ni the way ambavyo ameweza kujizatiti na kwenda kufanya shopping katika maduka ya Versace. Sasa in case you don't know, maduka ya Versace ni moja kati ya brand kubwa nchini Marekani ambazo zimekuwa zikiwavalisha wasanii wakubwa ndani na nje ya mipaka ya USA. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize mapema leo ameweza kujiunguza na kwenda kununua bidhaa ambazo zinauzwa katika maduka ya Versace na kununua bidhaa original. Yeye anakuambia no fake details, kuweza kuonesha kwamba yeye anakuwa ananunua vitu OG na ndivyo vitu ambavyo anatupia this time around.
Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo anazidi kufanya mambo makubwa, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ndio msanii pekee ambaye amepata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye One Africa Music Fest. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around, mpaka kwenye wasanii wote wa Tanzania wanamselect yeye tu kwamba ndo mtu akaiwakilisha Tanzania kwenye One Africa Music Fest, moja kati ya matamasha ambayo yatafanyika kule New York na itakuwa ni Oktoba mosi, lakini siku ya tarehe 23 mpaka 25 atakuwa na show Las Vegas. Kwa hiyo this time around yupo mbioni kwenda Las Vegas. Sasa you know kwamba leo ni tarehe 21, kwa hiyo kuja kufika tarehe 22 kesho atafika kwa ajili ya maandalizi na atafanya show yake siku ya tarehe 23 mpaka tarehe 25, na hiyo itakuwa ni Las Vegas. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo kijana yuko busy kwa ajili ya kuweza kupambania riziki halali, lakini kwenye maisha hutakiwi kukata tamaa kwa vile vitu ambavyo vinakuwa vina happen kwa upande wako. Kwa mfano the way ambavyo Harmonize anazidi kupigwa majungu na nini, angekuwa ni mtu wa kukata tamaa, huenda angeweza kuacha hizi mambo zote. Lakini pia kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize akiwa nchini Marekani yupo kwenye upishi wa album ambayo inafahamika kama Arizona, ambayo yupo anaitengeneza na producer kutokea Norway, si mwingine ni mtu mzima Mr. Simon Official, na hii ni album ya tatu kutoka kwa Harmonize, ambapo inshallah muda wowote kutokana na maneno ya meneja wake na Harmonize, album ya pili ambayo inafahamika kama High School huenda akaweza kuidropisha mwaka huu, na album ya Arizona inshallah ni moja kati ya album ambazo zitaweza kudropishwa mwaka kesho. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo the boy is busy kwa ajili ya kupambania career yake. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Ibrahim na Mpunga, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1988 na wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Ibra, this time around yuko na mtu mzima Harmonize kwa ajili ya shows zao ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. Tunajua kwamba wanaenda kuipambania familia, wanaenda kuzipambania familia zao, lakini pia wanaenda kukipambania kiwanda cha muziki wa Bongo Flava pale ambapo watafanikiwa kuweza kutengeneza pesa mingi, timisi vijana wengi watapata ajira na soko litakuwa limekuwa kutokana kwamba wataweza kuajiri madancers, wataweza kuajiri madesigners, wataweza kuajiri watu tofauti tofauti ambao watakuwa wanapiga nao kazi. Mimi kikubwa ninachokitegemea, nategemea kwamba na maoni yako utayafanyeje, utanidropishia maoni yako ni comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, itakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa unazipata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkiweka comments zenu kwenye comment section, lakini shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya mmekuwa mkiweka comments zenu kwenye comment section. Shout out kwa wanetu kutokea 255 Tanzania mmekuwa mkishow love, lakini pia wanetu kutokea pande tofauti tofauti Kongo pia tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho nataka nikwambie ni kwamba mimi na sign out, see you